Hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari yasema, man taarra min al-layl, mtu ambaye amekatikiwa na usingizi usiku. Waweza ukalala usingizi ukaruka kama tunavyosema, watafuta usingizi hakuna, umepotea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikakujia hali hii usingizi ukakatika ghafla, basi pale pale ulipo bila kushuka pale kitandani, kwa hali ulivyo, ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ukasema dhikri hii, thumma daa au istaghfara, alafu ukaomba chochote utakacho pale pale ulipo, au ukaleta istighfar, asema Allah anakusamehe au anakupa kile unachoomba. Umekatiza usingizi kwa shida zako mwenyewe na mawazo yako mengi, lakini pale pale ukaleta adhkar, inakuwa ni sababu baada ya dhikri ile lile lilokufanya usingizi upotee, ukimwomba Allah na Allah yuwakujibu. Ni kuonyesha hakuna amali nyepesi inayompendeza Allah kuliko amali ya dhikri. Na ndiyo utakuta Allah akitaja amali amezitaja kwa hisabu yake, lakini alipokuja kwenye amali ya dhikri hakuitaja tu wadhakirina Allah wadhakirat, asema wadhakirina Allah kathira.